Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo tuliweza kukusogezea mezani siku ya jana ni kuhusiana na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Dewji, ambapo Septemba 29 mwaka 2021 aliweza kung'atuka katika uongozi wa klabu ya soka ya Simba, ambapo aliweza kuachia ngazi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kutokana na makubaliano ya Simba Sports Club na viongozi wengine, basi Bwana Mohamed Gulam Dewji aliweza kumchagua Salimu Abdalla aka Try Again ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wake kipindi cha miaka 4 ambayo mwekezaji Mohamed Dewji aliweza kuiongoza klabu ya soka ya Simba kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Na katika kipindi cha miaka hiyo minne tunaona klabu ya soka ya Simba iliweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara nne mfululizo. Na kwa upande wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Dewji aliweza kupata faraja sana kwa sababu Simba Sports Club iliweza kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika kwa kushiriki na kufika hatua ya robo fainali mara mbili. Sasa turudi kwa kile ambacho siku ya leo Bwana Mohamed Dewji ameweza kukizungumza, kwa sababu baada ya kutangaza kung'atuka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kama mwenyekiti wa bodi, basi taarifa zilikuwa zikisema kwamba hii ni kutokana na sheria ambazo zimewekwa na FCC, ambapo sheria hizo zinasema kwamba mwekezaji akiwekeza basi haruhusiwi kuwa na uongozi ndani ya klabu ya soka yoyote ile ambayo aliyoiwekeza. Sasa turudi siku ya leo, Bwana Mohamed Gulam Dewji ameweza kufunguka maneno mazito na kuwafunga midomo wale waliokuwa wakimwongelea vibaya kuhusiana na swala yeye kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hebu msikilize Bwana Mohamed Dewji siku ya leo ameweza kufunguka maneno mazito.
Wana Simba wapenzi na washabiki, naomba nitoe taarifa ndogo baada ya statement ambayo nimetoa jana. Kuna wachambuzi kwenye nchi yetu ambao wamekuwa na tafsiri mambo ambayo nimesema sio vizuri na kupotosha umma. Kuna wengine wanasema kwamba Mohamed amejiuzulu kutokana na maelekezo ya FCC, yani fair competition, lakini hiyo sio sahihi. Ukweli ni kwamba FCC haijaweka kikwazo chochote kwamba mimi sitaweza kuiongoza Simba. Lakini mimi nimetafakari sana kwa kuwa muda mwingi mimi sipo nchini na kazi nyingi, nimeona kwamba sitaitendea haki wana Simba, na ndio maana nimeona kwamba ni step down. Miaka hizi minne tumejenga msingi mzuri na sasa hivi budget imekuwa nzuri na sasa hivi Simba inaweza kuongozwa na watu wengine. Kwa hiyo naomba nitoe ufafanuzi kwamba FCC haijaweka kikwazo, ni kwamba mimi mwenyewe nimeona ni vyema ku step down ili na niwape nafasi watu wengine waweze kuongoza Simba. Lakini pia kuna upotoshaji kwamba Mohamed hayupo au Mohamed ameondoka. Wana Simba, msiwe na wasiwasi, mimi nipo bado sana, nimewekeza kwenye hii club na kama nilivyoeleza, nitaendelea kufocus kwenye youth development na kujenga miundombinu ya klabu yetu, na nitaendelea kushirikiana na bodi kuifanikisha Simba ifike mbali zaidi. Asanteni sana wana Simba.